Ili tuweze kuwa na neno la kutuongoza kwa ajili ya kuomba kwa dakika chache, alafu tuweze kufunguana. Nataka kusoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17:7, Wafalme wa Kwanza 17, the scripture that we know, mstari wa 7, mstari wa 7, maandiko inasema, ikawa baada ya siku kupita, kile kijito kikakauka, sababu mvua haikunyesha katika nchi. Mjane, alafu maandiko inasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Sasa kuna ukae huko na nimemwagiza mwanamke mjane huko ili aweze kukulisha. Niunganishe tu na neno hilo katika kitabu cha Luka, Luka 4, Book of Luke chapter 4 verse 25. Tuunganishe tu pamoja Luka 4:25, 25. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israel zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Asante Bwana, utunenea asubuhi ya leo, watumishi wako twasikia, kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja tuseme amen. Asubuhi ya leo ninataka kuleta ujumbe kuhusu God who singles out. Yaani asubuhi ya leo kwamba there's God, we serve a God who singles peoples out. Kuna Mungu ambaye pia huwatoa watu wengine na anawacha wengine. I want to speak about God who singles you out for greatness. Alisema ya kwamba kuna levels ambazo Mungu anapeleka watu na sio wote. Manake kuna wakati ambapo tuna kwamba watu wana qualify wengi, lakini kuna wakati Mungu ambaye haulizwi swali anachagua ni wapi ataanguka na ili kumpeleka mtu katika mahali fulani. Na sitaki kwenda katika ile mahali ambapo tumesoma. Sitaki kutaja kuzungumza kuhusu Elijah sana, sitaki kuzungumza kuhusu habari za pale ambapo Elijah alitumwa, sababu Mungu alikuwa na sababu kabisa wakati ambapo kijito kilikauka, tunaelewa hiyo kwa haraka. Basi Mungu alikuwa na uwezo wa kumwambia Elijah kwamba kwa sababu kisima kimekauka, wale kunguru walikuwa wanakulisha pale, basi waendelee kukulisha na pia watakulisha hata kukuletea maji, maana kijito kimekauka. Lakini kwa sababu Mungu aliona mwanamke fulani aliyemhitaji, aliyekuwa na hitaji, alitaka Elijah, si kwamba hangesaidia Elijah upande ule, lakini kwa sababu aliona mwanamke huyu anahitaji, na akamtuma kwa mwanamke huyu ili aende, na akasema mwanamke mjane atakulisha. Sasa swali ambalo mimi ninataka tuende ndani yake ni vile kwamba katika maandiko inasema kulikuwa na wajane ambao pia wote walikuwa wengi. Yesu anasema hivyo katika kitabu cha Luka. Lakini Mungu aliweza kumchagua huyu mwanamke wa Sarepta peke yake. Kwa nini? Kwa sababu ya levels hizo ambazo angetaka Elijah aweze kushughulikia, ama huyu mama aweze kushughulikia, lakini pia Elijah awe baraka kwa maisha ya huyu mjane.
Kulikuwa na wajane wengi. I want to rush there, niachane na haya mambo mengine, lakini nianze kufikiri, kutufikiri pamoja why God singled out this woman na sio wengine. Mara nyingi ni vizuri kuweza kuelewa ya kwamba Mungu katika Psalms 115 verse 3 maandiko inasema God is a sovereign God na he does what he pleases. Anachagua vile atakavyofanya. Na katika Zaburi pia 24 mstari wa 7 mpaka mstari wa 10, yeye ndiye, maandiko inasema yeye ndiye commander in chief, yeye ndiye kiongozi katika vita, yeye ndiye anasimamia jeshi na yeye ndiye kiongozi katika vita. Na anasema katika Waefeso 2:4 ya kwamba amejaa huruma nyingi. Lakini pia ukisoma andiko pia katika Warumi 9 15 anasema yeye pia atakuwa na yeye ni he is rich in mercy, but atakuwa na huruma kwa yule anayetaka. Atakuwa na huruma kwake ambaye anataka. He will have mercy to him that he will have mercy to. He will have compassion for whom I will have compassion to. Hivyo Mungu anachagua ni vile atakavyofanya, na hawezi kuulizwa. Tulipokuwa tukifanya theolojia na nilisoma katika hiyo Warumi, ni karibu niulize swali, sababu kuna vitu mingi Paulo anavyozungumza kwa Warumi na inafaa kana kwamba Mungu anakaa kama ana upendeleo eneo fulani, na unaona kama upande mwingine kama mwanadamu umepunguka. Kwa hivyo ungeweza kuuliza, do I judge God? Je, nimhukumu Mungu? Na kwa hivyo ama nimpeleke kotini ili niweze kuargue the case? Kwa nini Mungu ana huruma na anasema ninaweza kumpatia mtu huruma kwa yule ninayetaka, ninaweza kumwonea huruma yule ambaye ninapenda. This God who singles out people. Kuna watu ambao Mungu ana single out huruma. That is why ninataka niwaeleze, kwa sababu ya kusudi hilo, kwa sababu ya sababu hiyo, inabidi kwamba kila mtu atie bidii, sababu mlango wa huruma ni huo, na anasema nitamuonea huruma mimi nipendaye. That is why now we need to seek favor with him, so that katikati ya wengi walio qualify, you will be singled out for that mercy. I want to declare this morning, katikati ya wengi ambao wataonekana, you will be singled out for that mercy. You will be singled out for that favor in the mighty name of Jesus Christ. Na niseme hivi, katika Warumi na 9:10, maandiko pia inazungumza kwamba kabla ya Esau, anguko la Esau na Yakobo, sasa Mungu anajua mwisho tangu mwanzo, na alijua hata Esau ataanguka. Na kwa hivyo anasema ya kwamba wakati kabla hawajakuwa conceived kwa tumbo za mama zao wote wawili, Esau na Yakobo, anasema nilimpenda Yakobo na nikamchukia Esau. Yaani mapema tu alijua hiyo. So God knows everything, anajua mambo yote na anajua ya kwamba huyu ataanguka. Kwa nini asizuie asianguke basi, ili bado aendelee kupokea nafasi yake? Sababu kuna vacuum fulani Mungu angehitaji sisi tufanye bidii fulani kama mtu, ili kuhakikisha ya kwamba you will be singled out, hautaondolewa katika race. Acts 15 verse 18. He knows the end from the beginning. Na nimesema hivyo ya kwamba katika Genesis 20, 21, 29 asema ya kwamba yeye alijua ya kwamba Esau pengine atapoteza hata uzaliwa wake wa kwanza, na ndipo alimchukia kabla akamchukia kuliko Yakobo. Kwa hivyo ninataka kukimbia hapo nieleze ya kwamba wakati Mungu anapomchagua mwingine na anamwacha mwingine, watu wana qualify. Ili niwaeleze, hata wakati wa kipindi hiki watu wengi wameondoka. Si kwamba wewe ni mzuri sana, Ni wao pia waliqualify kwa sehemu fulani kama sisi. Yani is that they qualified for life. They were supposed to be living. Lakini Mungu amekusingle out kwa neema tu. Kwa hivyo whatever is happening in our lives, when God singles someone for favor, for elevation, for promotion, is by the grace. Na kwa hivyo leo ninataka tuwe na maombi katika jina la Yesu Kristo ya kwamba the many as many that have qualified, God singled me out for that greatness. Tunazungumza katika kipindi where God is taking people to the top. Mungu anawapeleka watu juu. May God singles you out for the top in the mighty name of Jesus, because there are many people who have qualified. There are people who are tithers, who are tithers even more than you. There are people who qualify more than you. Na wakiwekwa hapa sasa inaonekana ya kwamba nyote mmefanya interview na mmepita. But I pray today, this morning, we shall turn our prayers again and tell God, God, the grace that elevates people will locate me even among those who qualifies. And are you going to take me from there and you're going to single me out? I pray that God will single you out in this season for greatness in Jesus' name. And I want to mention some of the things where maswali kadhaa ambao ninataka tuyajibu, alafu baadaye tuweze kuomba. Wakati Mungu, ni watu gani ambao Mungu ana qualify ama ana single out for mercy? In the book of Matthew 5 verse 7, maandiko inasema, "Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy." Ya kwamba wakubarikiwa ni yule ambaye anawahurumia wengine, maana yeye pia atahurumiwa. Now, do I qualify? Ni swali ambao unafaa kujiuliza. Je, mimi nina qualify kwa sababu ya huruma? Mungu anahitaji nina qualify kwake ili aweze kunihurumia. Ni watu wangapi nimehurumia? Ni watu wangapi nimewafikiri? Ni watu wangapi wakati Bwana ameniokoa nimewaeleza kuhusu Mungu ambaye anaokoa ili waweze kupata kile niko nacho? Ama nikiwaangalia nasema shauri ya mtu, lazima mtu achukue maisha yake. Ni watu wangapi ambao nimeona ya kwamba wanapitia katika mateso na mimi nina uwezo wa kuwainua na kuwasaidia, lakini nikawaacha? Now when I come now to seek God for mercy, do I qualify kwa sababu ya huruma? Ndio unakuta ya kwamba kuna wengine ambao wamewasaidia wengi, wamesimama na wengi. Anasema wale ambao wamehurumia wengine nao watahurumiwa. Sasa ikifika Mungu akuhurumie, it is by the grace. Sababu there are many people who have qualified, but you don't qualify. Today I pray, may God qualify you. Hata mahali ambapo uko inadequate, mahali ambapo hukuwahurumia watu na ikafika sasa huwezi pata neema ya kuhurumiwa, basi kwa neema that you came in this service, that you came today in the morning devotion, I pray that God will help you. God will have mercy on you. Though you did not have mercy for another person, may God qualify you. I say may God qualify you. I say may God qualify you in the mighty name of Jesus. Hivyo nasema ya kwamba mtu ambaye atahurumiwa ni yule ambaye amehurumia wengine. Hivyo ukiona Mungu anakuhurumia si kwa sababu sana sana ya mambo uliyofanya. Ukiangalia unasema what, it is by the grace, because there are many people ambao they qualify. They really have a heart even for the widows. They really have a heart even for the hurting. They really have a heart even for the orphans. They really have a heart even for the visitors. Lakini wewe haukuwa nayo. Hivyo ukiona Mungu anakuhurumia ni kwa neema. But today I pray we shall pull up our socks and seek God and tell God ya kwamba katika maombi, qualify me where I'm not qualified so that you may attain mercy. Jambo la swali la pili ni kuuliza, whom will God choose for tremendous prosperity? Ni watu ngapi wagani ambao Mungu ataachilia utajiri kwao? Katika Isaya 1:19 maandiko inasema, if you are willing and obedient, you will eat the good of the land. Yani anasema wale ambao wataqualify kwa hiyo Katikati ya wale ambao wamequalify, they have paid their tithes, wamekuwa waaminifu kwa matoleo yao, wamekuwa waaminifu katika kumtumikia Mungu na kile walicho nacho. Sasa kile kitafanya Mungu akusingle out kati ya hawa ni wewe kuwa willing and obedient, yani you are person who is obedient. Sababu ni wengi wamequalify, ni wengi walikuwa wajane, lakini Mungu akachagua mama mjane wa Sarepta. Sio wote waliqualify, lakini akachagua huyo pekee. Hivyo leo ninaomba Mungu atasababisha uqualify for prosperity. I pray that God will qualify you even when you are not qualified. In this season is a season of grace, ya kwamba neema ifanye uqualify, ikuqualify mahali huqualify, so that you may become what God wants you to become. Because being at the top si kwa sababu umefaulu sana. Being for God to take you to the top of prosperity, you enjoy mali na wealth, inahitaji ya kwamba uwe obedient. Many at times we have failed, we have not been willing, we have not been obedient. So in our failure, leo ninaomba hicho kipachiko Mungu akupachike, ili kati ya wengi wamequalify, Mungu aone hicho na kuestablish, akuinue kwa jina la Yesu Kristo. May God qualify you. I say may God qualify you for prosperity in the mighty name of Jesus. Swali la tatu linauliza, whom will God single out for miracle that will be known throughout history? Ni mtu gani ambaye Mungu atafanya atamsingle out kati ya wengi, afanye muujiza kwake uwe ni tofauti na wengine? Luka 1:26 mpaka 38 tunamwangalia ya kwamba Mariamu, ya kwamba sio yeye pekee alikuwa bikira. Kulikuwa na mabikira wengi katika Bethlehem, lakini akamwangalia Mary ambaye akamsingle out pekee, ya kwamba yeye pekee ndiye anayechukuliwa. Kwa hivyo, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu wa justice, ili asiwe na neno anaoweza kuwa questioned kwake, anahakikisha ya kwamba kati ya hawa wote ambao wanaitwa mabikira, there is something special about another person. Na hiyo kitu special ambayo iko na inayofanya mtu awe singled out, leo ninaomba Mungu aiweke ndani yako, aiweke ndani yako kwa jina la Yesu Kristo, because you don't have it but you need it, and that is grace. Na hiyo kitu ndio ilifanya ya kwamba Mary akawa singled out. What was this? Ile ambayo ilifanywa awe singled out ni kwamba alisema hivi, na moyo wake ulikuwa hivi. Alisema hivi, be it unto me, wakati malaika alipomtokea alisema, na iwe kwangu kama vile impendezavyo Mungu, na iwe kwangu kama vile neno la Mungu limesema kwangu. Hivyo she was so ready to obey, yani ako tayari hata wakati ambapo anaona kuna aibu iliyo mbele yake, anaweza kuriski ya kwamba jina lake liharibike, kuna njia ya kwamba ataingia kwa shida, atampoteza hata mpenzi wake Yusufu, lakini she was ready for it, kwa sababu alikuwa ako tayari kuriski maisha yake kwa sababu ya Mungu. Sasa mtu ambaye wote wamequalify, lakini kile kita single out mtu, Mungu afanye muujiza ambao utaguruma katika ulimwengu wote, ni kuwa mtu ambaye ako tayari kupoteza yote, ako tayari kupoteza yote kwa ajili ya Mungu. I pray that you will have that character in your life and God will single you out for that miracle in the mighty name of Jesus Christ. Na she was ready for embarrassment, but she was ready for it, lakini kwa sababu ya Mungu. Jambo lingine kwa haraka ni kitu ambao ni watu wangani, ni mtu gani ambaye ata qualify for common favor ama common promotion. Psalm 75 verse 5 to 6. Maandiko yanasema tunajua ya kwamba promotion comes from God. Hiyo tunaelewa hivyo. Na Isaiah na Samuel, 1 Samuel 2 verse 7 and 8, maandiko inasema ya kwamba ni Mungu huinua na kuwaleta wengine chini, na hivyo ndivyo ilivyo. Lakini alipoingia katika nyumba ya Yese, 1 Samuel 16 mstari wa 11, wa kwanza mpaka 13, aliuliza, je, hakuna mtu mwingine aliyebaki? Samueli anauliza hivyo, akaambiwa ya kwamba kuna kijana tu mmoja ambaye ako kule anaitwa Yusufu, anaitwa Daudi, yeye pekee ndiye amebaki, lakini nafuga kondoo kule. Akasema sitaondoka hapa na hatutakaa chini mpaka huyo kijana aletwe. Now, nini hii ili single out Daudi na wale wengine wakakosa qualify? I pray that today we are speaking about God who singles out people. Ni kitu gani hiki ambacho Mungu ameangalia kwa Daudi na hajaona kwa wengine? Ni kile kilicho katika Acts chapter 13 verse 21 to 22. Maandiko inasema ya kwamba I have found a man who will do my will. Nimepata mtu ambaye atafanya mapenzi yangu, atafanya mapenzi yangu. Hivyo Mungu aliangalia moyo wa Daudi akaona ni tofauti na hawa wengine, ingawa they qualified, wako na mikono, wako na urembo, wako na mambo haya, lakini utofauti ni kwamba he was singled out because in him God saw that he will do the will of God, na hataondoka. Kwa hiyo naomba ya kwamba wakati Mungu anatafuta ni nani atainua kwa viwango, he will single you out for that. Hata kama kuna wengi wamequalify, wewe utapita kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu kuna kitu Mungu amechapachika ndani yako ya kwamba God put in me the grace to do your will, so that katikati ya wengi wewe utapatikana, so that your place may be at the top. Now, jambo lingine kwa haraka is a blessing. Yani Mungu ni nani ata single out for being a blessing to the whole world? Alifanya hivyo kwa Ibrahimu. Aliangalia ni nani ambaye ninaweza kumfanya awe baraka kwa ulimwengu wote, akamsingle out Ibrahimu. Na ni nini hii? Kwa sababu huyu alikuwa tayari hata aliangalia moyo wake na ujue Ibrahimu kati ya watu ambao waliabudu miungu sana ni Ibrahimu miaka ya zamani, lakini alipoangalia ni nani atatumia kumfanya awe baraka, akaona Ibrahimu, maana moyo wake ulikuwa tofauti, kwamba akijipeana kwa miungu ni milele. Na Mungu akaona moyo huo huo ya kwamba akijipeana kwa Mungu anajipeana milele. Kwa hivyo hata ako tayari kumtoa mwanawe kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo Mungu akiona ya kwamba kuna uko tayari kujipeana kwake without anything, well, without even considering your life, considering anything, you can give God anything in your life, na umempatia Mungu kuwa nafasi ya kwanza kwa maisha yako, you will be singled out to be a blessing to your family. You will be singled out to be a blessing to the whole world. May God single you out for being a blessing in the mighty name of Jesus Christ. Now, ya mwisho ninataka tuangalie Danieli 6 mstari wa kwanza mpaka 3. Ni watu watatu hapa ambao wamequalify kuwa presidents, ambao wamequalify kuwa magovernors. Maandiko inasema lakini Mungu akamsingle out Danieli. Wote they qualify, wote kimasomo wako sawa, wote katika hekima wako sawa, lakini kwa nini alimchagua Danieli? Maandiko inasema in him there was excellent spirit. In him kulikuwa na roho ambayo ni roho ambayo tunaita roho iliyokamilika, the spirit, excellent spirit, yani roho iliyo sawa katika maisha yake, na kwa hivyo akamsingle out. Naomba leo kile ambacho kitafanya uqualify kati ya wengi, may God put it in your life. I say may God put it in your life. If there is excellent spirit, Mungu na aiweke ndani. So I want us to pray for a minute ya kwamba Mungu, kile ambacho kinaweza kunifanya niwe singled out kati ya watu wengi wamequalify, Mungu weka ndani yangu, ili wakati mbingu itakapotazama na kuona ni wengi tumefaulu, lakini kile kimefichika ni kile uliweka ndani ambacho kitaniinua, kita ni single out for promotion, kita ni single out for prosperity, kita ni single out for favor, Kitanisingle out for mercy katika maisha yangu. And therefore may God cause that thing to come into your life. May God impart that thing into your life. How about if two people qualifies? Na watu wawili wakiqualify na wote wako sawa kama Caleb na Yoshua, alafu inafika Mungu hamchagui Caleb na wote wako sawa, wote ndio walitumwa. Yoshua na Caleb ndio walitumwa kwenda katika nchi ile wakiwa na wale wengine. Wale wengine wakaleta ripoti mbaya, hawa wawili wakaleta habari nzuri, lakini yule aliyeleta habari kwanza ni Caleb, kwa sababu Caleb ndiye aliongea kwa Musa baada ya kufanya uchunguzi, lakini akasema hiyo nchi iko sawa, na akanyamazisha hao wengine. Kwa hivyo ungefikiria yule angechaguliwa kuwa juu, Mungu angemchagua kuwa mtu wa kipekee ni Caleb. Kwa nini alichagua Yoshua awe yeye ndiye atakuwa kiongozi kuliko Caleb? Kwa sababu ndani ya hawa wawili they qualify, but there is something different. Kuna kitu tofauti, na nitataja hiyo alafu tuombe. Maandiko nasema ya kwamba hata ilifika mahali wakati Mungu alipomchagua Yoshua aongoze watu, wakati Caleb imefika mahali hata amekuja kwa Yoshua ili kumwomba ya kwamba ukumbuke sisi wawili tulikuwa level moja. Remember we are comrades. Sisi ni wawili, lakini wewe umefanywa kiongozi. Hata anaomba portion, anaomba yeye Caleb anaomba portion kwa Yoshua. Kwa nini? Kwa sababu ya neno ya kitu kilichokuwa ndani ya Yoshua ni hiki. Yoshua alipochaguliwa, maandiko inasema akasimama mbele ya umati, akasema, akaita jamii yake, akasema, nyinyi hata msipomtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia milele. That area in his life was different from Caleb. Na kwa hivyo hiyo ndio Mungu aliona. Aliona commitment ndani ya huyu na ikamanifest wakati alichaguliwa. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba what need to qualify you itawekwa ndani yako so that God will single you out kwa watu ambao wako qualified. I know there are many people who can become what wanaweza kufanyika vitu kwa maisha yako, mahali ambapo mlango ambao tunauangalia wa kwenda juu ni mmoja na kila mtu anataka kuingia pale, but I pray at that gate, katika mlango huo wewe utaonekana uko qualified kuliko wengine, na wewe utaingia katikati ya wengi, utaingia kwa jina la Yesu Kristo. May God take you to the top. I say may God take you to the top. I say may God take you to the top. I want you to lift up your hands again and say, my place is at the top. Come on, declare it this morning. Say, my place is at the top. If you believe it, may God locate you for that place. Ile kitu ambayo inahitaji kukupeleka hapo, Mungu na akusingle out kati ya wanawake wengi, kati ya wanaume wengi, kati ya wasomi wengi, kati ya waombaji wengi, kati ya wote ambao wanafunga sana. May God locate you and take you to the position in the mighty name of Jesus. Kile kinachohitajika Mungu akuqualify, may God put it in your life. I say may God put it in your life in the mighty name of Jesus. That gadget that will attract favor, that gadget that will attract mercy, that gadget that will attract the grace of promotion and prosperity, may God put it in your life. May God impart you with it in Jesus' name. As the reason as you came, I pray that you leave that good door, you will come out a different person. Utatoka ukiwa mtu tofauti na utakuwa located for that greatness in Jesus' mighty name. May God single you out. I say may God single you out. I say may God single you out. Kati ya wengi wamequalified for promotion kwa hiyo ofisi, ninaomba Bwana akusingle out kati ya hao na utokee na upewe hiyo.